Mambo ya mirabaha.
Amepata 7,588,000.
Yes bana, huko mtaani ambako wanapatikana mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz, bila kusahau mashabiki wa Harmonize, kimenuka na kimeumana kweli kweli. Na sababu ni kwamba Alikiba ameweza kujinyakulia shilingi za Kitanzania milioni 7 ambazo zimetokana na ukusanywaji wa mirabaha ya wasanii ambayo inasimamiwa na COSOTA, ambapo tunafahamu kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2022 kulikuwa na uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania. Tuzo hizi ziliwahi kuwepo, lakini ziliwahi kuwa chini ya bia ya Kilimanjaro na ziliitwa Kili Music Awards, ambapo zilifikia wakati zilikufa, lakini zimerudi tena na wamezizindua jana tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022. Sasa zoezi la uzinduzi lilienda sambamba na utoaji wa mirabaha ya wasanii, ambapo nyimbo zao zimekuwa zikisikilizwa sana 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 kwenye mitaa, umeona eh? Na hii imethibitishwa na COSOTA kwamba ngoma za Alikiba ama Mfalme Alikiba zimesikilizwa sana kuliko za msanii yoyote. Hivyo Alikiba amekuwa msanii namba 2 kwa kupokea mtonyo mrefu katika mgao wa mirabaha akiwa amevuta zaidi ya shilingi milioni 7 za Kitanzania. Sasa hii imewafanya pia mashabiki wengine kuzungumza mengi sana kuhusiana na hizi tuzo ambazo zimezinduliwa jana. Tukiachana na mtonyo ambao ameuingiza Alikiba, lakini kuna comment ambazo zinaashiria kwamba tuzo hizi pengine haziwezi kudumu wala haziwezi kwenda popote. Umeona bwana? Sasa kwenye comment kuna baadhi ya watu wamesema hizo ni tuzo za michongo, hamna kitu chochote. Umeona bwana? Kuna wengine wakasema ndio maana Diamond Platnumz hakushiriki na hakufika kwenye hizo tuzo, maana anajua hapo hakuna kila kitu. Umeona bwana? Kuna mwingine amesema michongo hiyo, hamna lolote. Sasa comment ni nyingi sana ambazo watu inaonekana kama wanabeza hizi tuzo ambazo zimezinduliwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA likishirikiana na COSOTA. Umeona eh? Lakini tuzo hizi zina maana kubwa sana kwenye kukuza na kujenga mziki wa Kitanzania. Sasa swali langu mimi ni moja tu, unadhani kwa nini msanii kama Diamond Platnumz hajaingia kupata gawio kwenye ukusanywaji wa mirabaha hii? Umeona bwana? Lakini sio yeye peke yake, wapo wasanii kama kina Harmonize ambao wamefanya vizuri sana, ikiwemo wimbo wake wa Teacher, lakini pia album yake ambayo imefanya poa sana ambayo inaitwa High School. Tumeona namna ambavyo pia alilaunch na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Na Diamond Platnumz pia amefanya vizuri sana na ngoma zake kadhaa ambazo zinasikilizwa sana kwenye mitaa mbalimbali. Sasa kwa nini hajaingia kwenye gawio la mirabaha hii? Umeona bwana? Lakini kuna watu ambao wanasema pengine hajaingia kwa sababu Diamond Platnumz amewekeza sana kwenye social media. Maana yake ameweka nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube na sehemu zingine ambazo amekuwa akiamini kwamba ngoma zake zimekuwa zikitembea na kusikilizwa sana. Bwana, njoo kwenye comment alafu niambie unadhani kwa nini Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny wamekosekana kwenye gawio kutokana na ukusanywaji wa mirabaha hii? Yes, kwenye comment mimi ninakusubiri kwa ajili ya kusoma tu kile ambacho utakuwa umekizungumza pale.